Serikali inapambana kuzuia kuzama kwa maji duniani.
Katika kuadhimisha siku ya kuzama maji duniani, mtandao wa kitaifa kuzuia kuzama maji Tanzania, EMEDO, imeungana na mataifa mbalimbali duniani kutoa elimu ya usalama majini kwa jamii, hususani wanafunzi wa shule za msingi jijini Dar es Salaam.
Kwa jina ninaitwa Mary Francis, ni afisa uchechemuzi kutoka shirika la EMEDO, lakini pia ni mratibu wa mtandao wa kuzuia kuzama maji Tanzania. Leo tunafanya maadhimisho ya siku ya kuzuia kuzama maji duniani hapa kwenye shule ya Ukwamani, Kawe Primary School. Na kupitia siku ya leo, kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba stori yako inaweza kuokoa maisha. Kwa hiyo kama ulishawahi kupitia majanga ya kuzama au uliepuka kuzama, kupitia stori yako kuhadithia ndugu jamaa na marafiki inaweza ikasaidia kuokoa maisha yao, kwa sababu wanaweza wakajua ni namna gani wanaweza wakakabiliana na majanga kama haya. Na kwa wito wangu kupitia siku hii ya kuzuia kuzama maji duniani kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania, ni kwamba wewe binafsi hakikisha kwamba unajifunza kuogelea ili uweze kujikinga na kuzama maji, lakini pia hakikisheni watoto wako chini ya uangalizi, sana sana wale watoto wadogo chini ya miaka 5 wanakuwa chini ya uangalizi, wasiende kwenye vyanzo vya maji wakiwa peke yao. Lakini pia ukiwa unasafiri kwenye vyombo vya maji hakikisha kwamba unavaa koti okozi au life jacket. Na kwa wavuvi ambao wanafanya shughuli za uvuvi kila siku, hakikisha kwamba kabla hujaingia ziwani au baharini kwenda kwenye shughuli za uvuvi, umekagua mtumbwi wako uko kwenye hali salama, lakini pia umezingatia utabiri wa hali ya hewa, na pia umebeba makoti okozi na vifaa vyovyote vile ambavyo vinaweza vikakuokoa. Lakini pia unahakikisha simu yako ina chaji ili ikitokea umepata tatizo kule, una uwezo wa kuweza kufanya mawasiliano na watu ambao wako nchi kavu.
Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha watu wapatao 300,000 hupoteza maisha kila mwaka kwa kuzama maji, wengi wao wakitoka nchi zenye uchumi wa kati ikiwemo Tanzania.
Kwa sasa kidunia, takwimu zinaonyesha kwamba watu 300,000 wanakufa kwa kuzama maji duniani, na asilimia kubwa ambayo ni asilimia 90 vifo hivi vinatokea kwenye nchi zenye uchumi wa kati na uchumi ambao unaendelea. Lakini pia majanga haya yanawakumba sana watoto wenye umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 15, sana sana kwenye mabara ya Asia. Ndio maana sisi siku ya leo tumeamua kuja hapa shuleni kwa watoto ili tuweze kuwapa elimu na waweze kuelewa hatari ambazo ziko kwenye maji ili waweze kujilinda. Ukikompea na miaka ya nyuma, kwa sababu ya tofauti na takwimu kuwepo mbalimbali, nikitumia takwimu za kidunia kwa mwaka 2020 ilikuwa ni 236,000, lakini kwa sasa 2021 wametoa takwimu kwamba ni watu 300,000. Hivyo inaonyesha kwamba hata kwenye hali ya kidunia kwamba takwimu zinaongezeka.
Naitwa Helen Lucas Gaspar, ni afisa jinsia na ulinzi, natokea EMEDO. Nini watu wanaweza kusema kwa nini shule ya msingi Ukwamani, kwa nini Kawe? Ni kwa sababu tu ya proximity ya shule hizi na mazingira ya bahari ama mazingira ya maji. Kwa hiyo mtoto ambaye anasoma shule ya msingi Kawe ana uwezekano mkubwa kuweza kuzama, kwa sababu unajua watoto walivyo watundu, wanaweza kutoroka na kwenda kuogelea pasipo uangalizi na vitu kama hivyo. Nini tunawafundisha watoto hasa hasa? Tunawafundisha zile jumbe 10 za kuzuia wao kuweza kuzama maji. Na kama hapa kwenye maadhimisho haya tumetoa vipeperushi ambavyo wanaweza wakajisomea na wao wenyewe kuvifanyia kazi, kuweza kujikumbusha hizo jumbe 10, kuweza kuchukua tahadhari, kujizuia wao wenyewe wasizame maji na kuwafundisha wenzao namna ya kuweza kujikinga na hiyo athari ya kuzama maji.
Naitwa Mwalimu Regina Sirilo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ukwamani. Changamoto kuhusiana na swala la watoto kujihusisha na masuala ya kwenda baharini au beach kuogelea ni janga kubwa, hasa kwa hili eneo la Kawe, kwa sababu tumezungukwa na bahari. Watoto wengi, tuna watoto wa wavuvi na watoto wengine wanaishi mazingira ambayo yako karibu sana na bichi. Kwa watoto wanajikuta wanavutiwa sana na matendo yanayofanyika baharini kama kuogelea, uvutaji hata wa bangi, matendo yote machafu yanayofanyika baharini yanaathiri sana watoto.
Nahangaika mpaka saa 1, Mungu akijalia inshallah nyinyi mnaondoka nyumbani.
Waleta hadi hivi.
Kupitia maadhimisho hayo, EMEDO imekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha serikali, mashirika binafsi na jamii kushiriki kikamilifu kwenye juhudi za kuokoa maisha kwa kutoa elimu ya usalama majini, mafunzo ya kuogelea na matumizi sahihi ya vifaa vya kujikinga. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi Noel Lukanuga, Uhondo TV.